Zikiwa zimesalia siku 4 pekee kwa katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki kuanza kutekelezwa, shirika la viwango Tanzania TBS limekiri kuwa bado halijatoa viwango vya uzalishaji wa mifuko mbadala kulingana na kanuni zilizopo. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mwakilishi wa mkurugenzi wa viwango TBS Henry Msuya kwenye mkutano wa makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan uliowakutanisha viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na taasisi mbalimbali zinazohusika na katazo hilo kwa lengo la kubainisha mikakati ambayo itafanikisha utekelezaji wa katazo hilo. Upendo Michael alikuwepo kwenye mkutano huo.
Ni katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ambapo makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na viongozi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam akiwemo mkuu wa mkoa pamoja na wakuu wa wilaya. Kubwa ni kujadili mikakati ambayo wameweka katika kuhakikisha matumizi ya mifuko ya plastiki yanaenda kuisha, ukizingatia imebakiwa siku 4 tu katazo hili lianze kufanya kazi.
Kwa mujibu wa Msuya, TBS ipo katika mchakato wa kuandaa viwango tangu ilipositisha utoaji wa leseni za kuzalisha mifuko ya plastiki mwaka 2016.
Tutaanza mchakato haraka wa kuandaa viwango vya kitaifa kwa ajili ya mifuko sasa inayotumika kwa ajili ya vifaa tiba, kwa ajili ya bidhaa za viwandani, kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kilimo na kwa ajili ya mifuko ile mikubwa ya kuweka taka. Kwa hiyo pia tutumie fursa hii sasa kuwakaribisha wadau wa shirika la viwango, hasa wazalishaji na wasambazaji na wasimamizi pia, ili tuweze kuandaa viwango hivi vya mifuko mingine mbadala na pia tuboreshe viwango ambavyo tunavyovitumia kwa sasa.
Makamu wa Rais ndiye mwenyeji katika mkutano huo ambapo amewataka viongozi kuhakikisha wanafanyia kazi kwa vitendo mikakati yote walioainisha ili kama itafanikiwa itasaidia kuwa dira katika mikoa mingine na hatimaye nchi nzima.
Hapa hakuna siasa. Hapa ni utekelezaji wa kuondoa mifuko nchini. Kwa hiyo twende hivyo. Sasa nataka niseme kwamba kwa ujumla zoezi hili ambalo tunakwenda nalo ni letu sote. Ni zoezi la taifa la Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja wetu anahusika. Na tukifanya vizuri Dar es Salaam, nchi yote itafanya vizuri. Kwa sababu Dar es Salaam ndio supplier mkubwa wa hii mifuko ambayo tunaikataza.
Baadhi ya viongozi ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria katika mkutano huu nao wakapata nafasi ya kutoa neno ni kwa namna gani ambavyo wamejipanga ili kuhakikisha matumizi ya mifuko hii inaenda kuondoka sawa sawia bila kuwepo kwa bugdha yoyote kwa wananchi.
Swala la kutumia mifuko ya plastiki, kuacha kutumia mifuko ya plastiki na kutumia mifuko mbadala ni swala la vile vile la tabia. Na kwa sababu ni swala la tabia, sisi kwa mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga, elimu ni swala endelevu. Hatutasema kwamba inafika tarehe moja tutaacha, sababu tunajua watu wamezoea kutumia mifuko ile. Tunataka mabadiliko ya tabia.
Vikao kama hivi vinaendelea maeneo mbalimbali ya nchi, ikiwa ni moja njia ya kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi 60 ambazo zimefanikiwa kupiga marufuku matumizi ya plastiki kati ya nchi 127 ambazo zimeingia mkataba na Umoja wa Kimataifa ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.